Kupa tena taarifa hiyo tena hapo, lakini bado tunaendelea mbele, dakika 46.
Sawa.
Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele bwana, wameweka hii habari hapa. Nipashe wanasema Profesa Kaisi aonya, wanasema kuna biashara kuzaa kwa kisu, yani kujifungua kwa operation. Yeah. Kuna biashara kuzaa kwa kisu. Profesa Kaisi aonya. Sasa huyu ni muasisi, Profesa Kaisi yeye ni muasisi wa upandikizaji wa mimba nchini, yani ile IVF, ambaye anataka madaktari wenzie warudi katika misingi ya taaluma. Habari wameweka ukurasa wa 11 na wa 13 gazeti la Nipashe. Lakini kuna nukuu ya Profesa Kaisi hapa ambaye anasema ni vyema jamii ielewe, si kila uchungu ni mgumu ni sababu ya kufanya, si kila uchungu mgumu ni sababu ya kufanya upasuaji, yani operation. Kuna taratibu za kitabibu ambazo lazima daktari azingatie kabla ya kuchukua maamuzi ya kumpasua mama mjamzito. Sasa jamani, tusaidieni. Kuna biashara ya kuzaa kwa kisu, kuna biashara unaambiwa ya kujifungua kwa operation.
Asian, yeah.
Sasa kwenye hospitali zetu hasa za binafsi wanajua kabisa ukija hapa tutakupiga shilingi gharama inakuwa kubwa kujifungua kwa operation kuliko kawaida.
Kadhaa.
Sasa unaambiwa kuna biashara, watu wanaona tu uchungu, sio kila uchungu mgumu unaambiwa ni wa kisu.
Ni wa operation.
Anko BK, naomba nianzie kwako hapa. Biashara ya operation, ya kujifungua kwa operation.
Kwa ukweli sasa hivi hali imekuwa ni changamoto. Ukiwa na ndugu yako ama mwenza wako mjamzito unafikiria huyu akifika hospitali nitaambiwaje mimi? Yaani mtu amefika leo tu kwa sababu amefikisha hizo siku za kujifungua, amekaa masaa mawili tunaambiwa inabidi wewe tukuingiza operation. Kwa tunaomba lete fulani, lete fulani na kesi fulani. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni kinachozungumzwa na profesa ni utafiti ambao ameufanyia kazi. Na hii ni hatari sana kwa sababu kama ambavyo tunafahamu operation ni mkataba. Lazima tukumbuke kwamba unapotakiwa kufanya operation, ndugu yako wa karibu ni nani, mwenza wako ni nani, tia saini hapa, chochote kinaweza kutokea. Kuna sababu gani ya kuharakisha kumfanyia mtu operation? Kama leo ndo siku yake ya kujifungua na amefikia mpaka labda ameshinda mpaka jioni, hebu mpe nafasi huyu mtu, sio akitwina tu masaa mawili unampeleka mtu kwenda kumfanyia operation, sio jambo zuri.
Hela ya hospitali inapata hela, bima wanalipa hela nzuri,
Lakini pia changamoto nyingine hali na hawa wenza wetu, dada zetu wameona kama ni fashion sasa hivi kuzaa kwa kisu, mtu utamsikia tu akifikisha zile siku za kujifungua, mimi bwana, tena anapanga na tarehe kabisa, mimi tarehe fulani nitajifungua ya babake.
ifanane tarehe ya baba yake, birthday ziendane,
Sasa hii ni tatizo, hili ni tatizo.
unajitia upisi.
Mimi nimependa ambavyo profesa huyu ambavyo alivyotoanga na babake au na tarehe yangu nilozaliwa mimi.
Nataka tarehe ziendane, ujue mtoto si unajua tarehe yake iwe kama ya Juma, anajifanya yeye please.
Sijui na, mimi nafikiri hawa wataalam waganga wazingatie weledi, wasiharakishe kupata hela bila kuangalia uhai wa mtu, kwa sababu operation ni kuriski. Lazima tukubaliane kwamba tunapoelekea kwenye operation ni kuriski, nategemea ni operation gani ambayo unaenda kufanyiwa. Tusicheze na uhai wa mtu, tusubiri mtu ajifungue kwa wakati wake, na swala la kujifungua kwa wakati ni kwa uwezo wake Allah. Sasa sisi tusitake kuingilia kazi ya Mungu tukaenda tukapoteza uhai wa watu wengine. Mimi nafikiri wazingatie.
Asante Ndaki William, kuna biashara ya kuzaa kwa kisu na Profesa Kaisi katuonya,
Unajua, ukizungumzia vifaa vya kufanyia hiyo operation ya kumfungua mama mjamzito kujifungua, vyenyewe tu ni gharama. Lakini kuna kitu cha kustaajabisha hapa. Wakati Uncle Bike anazungumza, nilikuwa najaribu kutafuta baadhi ya tafiti mbalimbali. Unaweza kuamini kwamba namba kubwa ya wanaolazimisha ili hiki kitendo kitokee ni mama mjamzito mwenyewe. Yaani mtu na mume wake ambaye bwana, mimi sitaki kwenda kujifungua kawaida. Kwa nini? Maumbile yatatanuka, sijui tumbo litashuka, sijui visababu vyao ambavyo ukiviangalia ni nature ya beauty and cosmetics, yani urembo tu, ili abaki kuwa na urembo wake. Kwa hiyo anaamua bwana, kama wewe ni daktari, sikiliza bwana, mimi mpaka ninanilii hii kitakuwa kazi. Kwani kikupa shilingi kadhaa tufanyeje?
niandikie tu operation
Sasa hapo ni hizi hospitali za umma, lakini pia kwa hospitali za private yenyewe ni normal.
binafsi ndio.
Yani mtu anaenda tu bwana, sikiliza, mimi nitajifungua kwa kisu, hela yako hii hapa. Moja kati ya vitu ambavyo ni vya kustaajabisha mno. Ndio maana kuna wakati maswali yalikuwa mengi, mbona hii operation zimezidi sana hivi? Ingekuwa wakati huu ndio wakati ule ambapo hakuna hospitali, wale mama zetu walikuwa wanaambiwa mpaka msile mayai kwa sababu mtoto atakuwa mkubwa na hizo sababu nyingine. Ungekuwa ndo wakati huo, tuna assume Tungekuwa na vifo vingapi vya kina mama? Si unaelewa? Kwa ni hatari, lakini pia watu wameichukulia kawaida kwa sababu wapo watu, ukiachilia mbali mzigo huku utupie kwa madaktari, lakini hata wao hawa wanaoenda kujifungua wameichukulia kama fursa kwamba kwa sababu kuzaa kwa kisu ilikuwa ni watoto watatu mwisho, sasa hivi nasikia mpaka wanne. Kwa mtu anaona ni fursa kwa sababu tumbo lake litabaki vizuri, litakuwa flati, sijui maumbile yake kule chini yatakuwa kawaida safi.
Kawaida.
Kwa hiyo kazini kama kawaida. Kwa hiyo unaona kabisa kuna baadhi ya sababu ambazo si za msingi. Kwa hiyo wanatumia fedha kuona namna ambavyo wanaweza
Hiyo operation hamna kusubiri eh?
Wewe unapanga tu tarehe yako kwamba najifungua tarehe
hiyo kishapanga, yani ni mtoto kaiva unaenda.
Mimi sija.
15 babu
Bado hatujaelewana.
Lakini pia la mwisho hapo, au madaktari
au usubiri vipi?
Hatujaelewana.
Usubiri vipi Almohamed?
Usubiri sijui nini ile.
Usubiri nini?
Huyu kwani lazima shuti huku? Mnafiki tu. Shuti huku. Mimi nataka niwaambie maneno, nataka niongee, unajua nataka niwaambie hii.
Usubiri nini?
Eti kwa mfano mtu akijifungua na operation hapa. Si hapa juu hapa. Hamna kusubiri.
Hamna kusubiri. Kule kunakuwa sawa.
Hamna.
Kule kunakuwa sawa.
Ya mazoezi ya mtoto.
Yenyewe
Mazoezi ya mtoto.
Mtoto sasa hivi anakuwa tayari masikio mshamfungua.
Ndio mazoezi. Sasa
Mtoto anakuwa tayari masikio mshafungua, mikono ishafunguka. Kwa sababu mpaka unapoenda kutaka operation, tayari maana yake mtoto masikio kishawekwa, kishatobolewa
Waga wasubiri.
Kila kitu.
masikio, kishatobolewa pua, vidole ushampasua kila kitu, si ndio?
Kila kitu na nini. Sasa
Sasa nauliza, kuna kusubiri?
Hapo unaruhusiwa kunywa uji wa mtoto.
Awasubiri.
Okay. Hamna tena mambo ya maji.
Unaruhusiwa kunywa uji wa mtoto.
Awasubiri.
Maji hamna.
Maji hamna, awasubiri.
Maji hayahusiki.
Maji hausiki. Si mtu anabaki kufanya mazoezi tu kidogo, anatoka anafanya mazoezi, kazi ngumu sio anaacha.
Hey! We kidogo baada tena hapo mnajilambwasa kama kawaida.
Kama kawaida.
Maisha haya jamani.
AFM. Kuwa tofauti.